Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Ni kweli ya kwamba umetupatia ujumbe upatianwe duniani, lakini mara mingi hatujui jinsi ya kupatiana ujumbe huu. Ndio ulipoangalia wanafunzi wengi waliamini, lakini wengine walikuwa na mashaka. Ndio ukawapatia tumaini kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, umepokea mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote mkatangaze habari hii pasipo uoga na kutokuwa na mashaka, kwa sababu Kristo ushapokea mamlaka, ukaamua utakuwa na sisi hadi mwisho wa dahari. Na kwa sababu umekuwa na sisi na ukatuongoza wiki mzima, umetupatia sabato ya leo kama watumishi wako, tusimame katika eneo la kanisa la Kibera kutangaza ukweli wako. Ndio maana tunakuomba, hebu mimi mtumishi wako nishikilie tu watu wao waweze kukuona bali wasinione, maana mimi ni kiumbe dhaifu ninayekuhitaji zaidi yao. Shikilia pia msomaji wetu ndugu Bili anaposoma ujumbe wa kitabu hiki cha Biblia, hebu aweze kusoma kwa ustadi na uweledi akiongozwa na Roho wako, ili mchana wa leo wana wako wanaposikia sauti hii ikinena Kristo waweze kuokolewa kwayo. Neema yako itutoshe tunapoanza, mapenzi yako timizwe tunapoendelea. Roho Mtakatifu atuongoze na kwa unyenyekevu Kristo, maandiko matakatifu ambayo Kristo umekusudia yasoma ndani ya hili kanisa, hebu Kristo tukumbushe kwa utukufu wa jina lako. Ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Mathayo 28 mstari ni ule wa 18 hadi 20. Kabla Kristo anene haya maneno, inaanzia mstari wa 16. Niruhusu nirudi nyuma kidogo. Yesu anapotokea wanafunzi 11, anawatokea pale katika mji wa Galilaya, lakini akiongea na wao aliona wengine wanaamini, wengine hawaamini. Mathayo 28 mstari wa 16 inasemaje?
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ulioagiza Yesu.
Maliza. Endelea.
Nao walipomwona walimsujudia,
Unajua wanafunzi wengi walipomwona Kristo walifanya nini? Kama tuko pamoja hapa Sabato, walipomwona Kristo walifanya nini? Maana Kristo ni Mungu. Walipomwona, maana anayekusudia kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Walipoona Kristo amekuja wakamsujudia, lakini Biblia haimalizii pale, inasema nini? Walipomsujudia, lakini baadhi ya wanafunzi wengine walikuwa na mashaka.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Ndio Kristo alipoangalia wanafunzi wana mashaka, akawapatia tumaini la Mathayo 28 mstari wa 18 akiwaambia, nimepokea sasa mamlaka mbinguni na wapi? Christ was to give the assurance to the doubtful disciples, akiwaambia sasa nimepokea mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote mkafanye nini? Mkaihubiri Injili na kuwafanya wanafunzi watu wote kuwa nini? Swali utajiuliza, kwa nini Kristo aite watu wakuwe wanafunzi? Hajawaita wakuwe walimu, aliwaita wakuwe nini? Wanafunzi. Maana mwanafunzi akifundishwa lazima asikize mwenye anayefanya nini? Anayemfundisha, si ndio? Na anapoendelea kufundishwa lazima mwanafunzi achukue note. Tuko pamoja? Na anapochukua note lazima mwanafunzi afanye reference kwa chenye anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio Kristo anapotumana duniani anasema, inapoenda kupatia kufanya watu kuwa wanafunzi, usiende kwa maneno yake, utumie nini? Yohana 17:17, mwalimu wangu.
Watakase kwa ile kweli,
Yesu akasema ukienda kufanya watu wanafunzi, uwatakase kwa ile kweli.
hii neno lako ndiyo kweli.
Kumbe wanafunzi walikuwa watumie neno la Mungu, lakini nataka tuangalie mchana wa leo, if we are to take the message to the world, tutaipeleka kwa njia gani? Na nashukuru maana communication team inanielewa namaanisha nini, maana kuna kitu nataka tutumie kwa hizi screen ziko hapa. Nataka tuangalie a call for discipleship, maana tumeitwa sisi wote tufanye watu kuwa wanafunzi. Tutawafanya kwa njia gani? The next slide kwa haraka. Maana ukiangalia kitabu kinaitwa Ministry of Health and Healing, page 73 paragraph 1. Dada White, nabii wa Mungu, anapotuandikia anasema tunaishi katika dunia ambayo imejaa dhuluma na shida nyingi. We are living in the midst of an epidemic of crime. Dunia imejaa shida, dhiki na taabu iko duniani. Lakini anasema at which thoughtful, God-fearing people everywhere stand aghast.
Watu wa Mungu waliopewa ujumbe, ijapokuwa dunia imejaa dhulma, badala ya kutangaza kweli duniani, tumesimama kando, hatufanyi kitu chochote. Ndio inasema the corruption that prevails is beyond the power of human pen to describe. Dunia imejaa shinda, na dunia ikiwa imejaa shinda, Mungu anasema the message ought to go to the world. Lakini ili dunia upatiwe ujumbe, anasema kwa slide inayofuata, and while the world is filled with this evil, wakati dunia imejaa hizi dhambi zote duniani, the gospel is too often presented in so indifferent a manner as to which little impression upon the conscience and lives of the people. Wakati ujumbe unapopelekwa duniani, dunia ikiwa imejaa hizi shida zote, ujumbe unapatianwa kwa njia ambayo imepatianwa to the extent ule ujumbe hauna manufaa sana katika nyoyo za wanadamu. Kwa sababu gani? Niruhusu anayepiga next slide aeke the next presentation iko hapo mbele. Anapoiweka tunaambiwa point nne muhimu. Nataka upige the next slide. Nasema hivi, everywhere hearts are crying. Dunia mzima nyoyo za watu zinalia kwa sababu wanatafuta kitu ambaye hawana, lakini sisi tulio na hiyo kitu, are we taking it to the world ama tumelala? Ndiye anapoangalia dunia tunayoishi anasema they long for a power, wanatafuta nguvu ambayo itawasaidia waweze kushinda dhambi, a power that will deliver them from the bondage of evil, a power that will give them health, life and peace, lakini hawapati kwa sababu the message tuliyopatiwa tupeleke duniani, we have yes message, but the mode of giving it to the world imekuwa ni njia tofauti kuliko na ile Kristo alipatiana kwa duniani. Ndiyo anaendelea kusema many who once knew the power of God, kuna watu walijua ukweli wa Mungu na nguvu ya Kristo, what have been living where there is no recognition of God. Watu wengi tunaishi maisha ambayo hata Kristo hawezi julikana, na kwa sababu hiyo tunaambiwa chenye dunia inahitaji kipindi cha mwisho. In paragraph 3 of the next slide inasema the world today what it needs 2000 years ago, a revelation of all. Dunia inahitaji ifunuliwe nani? Kristo. Na ili Kristo afunuliwe katika maisha yao watu, a great work of reform is demanded to us as a people. Ili ujumbe huu upelekwe duniani, ndio na Kristo alichukua miaka 3.5 akifundisha wanafunzi kwanza, ndio apeleke ujumbe wapi? Duniani. Ndio Kristo, Dada White akiwa duniani akaandika kitabu kinaitwa Life Sketches akisema hivi, we have nothing to fear for the future lest we forget how the Lord has led this what? This church. Tukisahau venye Mungu ameliongoza hili kanisa na venye Mungu aliinua hili kanisa with the purpose to take the message to the world. Tukisahau hivyo tutakuwa slaves. Na kwa sababu tumesahau, that is why tumekaa ndani ya kanisa rather than taking the message outside, tumetulia tu. Mungu anatuambia hivi akimaliza anasema, and it is only through the grace of Christ that the work of restoration. Maana Christ want to restore us, aturudishe katika mpango wa kwanza, physically, mentally and spiritually, to be ready to take this message to the world. Na ili tuweze kupeleka huu ujumbe duniani, lazima our conscience ikuwe in connection with Christ, ili mjumbe unapoenda duniani we can accomplish the message tuliyopatiwa katika kupeleka duniani. Sasa swali linabaki, kama Kristo alipatiana a commissioning in Matthew 28 verses number 18, ujumbe uende duniani, utaenda kwa njia gani? The next presentation ukiangalia pale inasema Christ's method will give true success in reaching what? Happy Sabbath. Njia ya Kristo peke yake aliyopatia wanafunzi ndio itakuwa njia sawa ya kufikia watu ulimwengu. Swali tujiulize, njia ya Kristo ilikuwa ni gani kwanza? Maana leo dunia tunayoishi, watu wa Mungu tumeamua kujitenga. Tunaona we are more faithful more than others, na tunapojitenga ujumbe uende duniani. Ndio mchana wa leo tunapatiana tumiani tukijua hivi, njia ya Kristo peke yake ndiyo itatusaidia kufikia watu. Swali ni je, njia ya Kristo ilikuwa na gani? Point number 1, Kristo mwenyewe alitangamana na akina nani? Na watu. Tuko pamoja? Point number 1, if we are to take the message to the world, the Savior mingled with the people as one who desired their what? Kristo akipeleka ujumbe duniani, alitangamana na wale watu kwanza, maana alikusudia wale watu wafanye nini?
Waokolewe. Ndio maana anapoletewa mwanamke Msamaria, ambaye mwanamke akipatana na yeye katika kitabu cha Yohana 4, anapatana na mwanamke ambayo, twende kitabu cha Yohana 4 mwalimu wangu kwa haraka.
Naam.
John chapter 4 verses number 6 kwa haraka inasemaje?
Ina hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Yesu Kristo anapofika na wanafunzi wake, ilikuwa yapata saa 6, wanafunzi wameenda kutafuta chakula. Kristo akakaa katika kisima cha Yakobo, maana alijua he was to mingle with someone ambaye ametengwa na society, wamemkataa, anaamua lazima atangamane na yule mtu ili aweze kumwokoa. Biblia inasema ilipofika saa 6, Kristo akakaa katika kisima cha Yakobo, akafanya nini? Biblia inasema
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
maliza, Maliza.
Na ilikuwa yapata saa 6.
Endelea.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Maliza.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Kristo alikuja ili aweze kumkomboa the harlot woman. Mwanamke yule alikuwa mwanamke kahaba, alikuwa ametanga tanga sana, lakini Kristo alipokuja alijua kuna mwanamke alikuwa anakuja kuchota maji. Biblia na Roho ya Nabii inatuambia if we are to take the message to the world, we ought to mingle with these people as one who desires they are what? They are good. Tuko pamoja? Point number 2, as we mingle with these people, point number 2 tunaambiwa we should show these people sympathy. Tuko pamoja? Tuwahurumie, kwa sababu hata wewe kama Kristo angekuhurumia haungekuwa ndani ya hili kanisa siku ya leo. Ndio tunaambiwa kwamba sympathize with these people, na unapo sympathize with them, point number 3, minister to their need. Kwa sababu gani? Through the suffering, God will make so many people, wakati uta minister to their need, watakuwa tayari kufollow the message. Anasema point number 4, win their confidence. Maana napopeleka ujumbe duniani, point number 1, I have to mingle with these people. Leo dunia tunaishi watu wameamua wacha tujitenge na watu kwa sababu hawa watu ni waovu. Kristo alipoona mahali kuna uovu, anasema aliingia pale, maana neema ya Mungu inayodhihirishwa duniani inakuja kuokoa wale watu. Tuko pamoja? Na neema mahali kuna dhambi inakuwa nyingi. Tuko pamoja? Ndio unaona Kristo anapokuja, he mingled with these people. Ndio tunaambiwa we need to come closer to the people by personal effort. Wewe binafsi karibia wale watu. If we would give less time to sermonizing and more time to personal ministry, great result will be seen in this church. Maana tuko wengi sana, mara kila sabato mahubiri inahubiriwa, mahubiri inahubiriwa, but we do not, kitu tufanye kama kanisa la Mungu, we don't have personal ministries in this church. Na tukikuwa na personal ministry ya kutafuta hao watu in a way that tutawaleta karibu na Kristo, at the end of it all tutaona result kubwa katika ndani ya kanisa la Mungu. Ndio na Kristo akiwa na wanafunzi haku take so much in sermonizing, but a practical experience of life ilifundisha wale watu. Leo tuko ndani ya kanisa la Mungu, we want to preach and sermonize to other people, but our practical life haiendeshani sawasawa with what we are saying. Ndio naona tunaambiwa the poor are to be relieved, the sick cared for, the sorrow and the bereaved comforted. Lakini hiyo mambo yote ifanyike ndani ya kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Sisi tulio ndani ya kanisa la Mungu tunaona tumefanya nini? Tumefika tayari, lakini bado hatujafika. Safari ni ngumu. Ndio Kristo alipoona the message inafaa iende duniani. The message inafaa iende duniani. Mwenye ako na presentation. The message alipoona inafaa iende duniani, maana dunia imejaa shinda, dunia imejaa dhuluma, dunia imejaa famine, imejaa duniani. Alipoona hivyo akaamua the ministers in the vineyard of God lazima wapeleke ujumbe duniani, na ili wapeleke ujumbe huu duniani, there is a way wangeipeleka. Kristo alipoona dunia iko na shinda, ikambidi Kristo akaingia kwa haraka katika mji wa Kapernaum. Mji wa nini? Kristo alipojua ya kwamba the message lazima ingeenda duniani, ili mlazimu Kristo haachane na wanafunzi, akaingia katika mji wa Kapernaum, maana Kapernaum ndiyo ilikuwa mahali Kristo apatiane the message ndio itoke iende duniani. Ndio nataka tuangalie in connection with the call for discipleship. Kwa nini Kristo aingie Kapernaum wakati alijua the message inafaa kwenda duniani? Kwa nini Kristo apatiane ujumbe akiwa katika mji wa Kapernaum? Ndio ukiangalia katika geographical location ya Kapernaum, Historia inatuonyesha Kapernaum ikiwa vyenye iko ilikuwa imewekwa at a junction. Ilikuwa ni mji ambao ukitaka kuingia katika the city of Galilee, ukiingia ndani lazima ungeingilia Kapernaum. Ukitaka kuingia katika Yerusalemu lazima kwanza ungepitia Kapernaum. Ndio unaona Kapernaum inafananishwa na mji wa Nairobi. Ili uconnect kaunti nyingi lazima upitie mji wa nini? Wa Nairobi. Sasa Kristo anapoangalia Kapernaum, Kapernaum iliwekwa at a junction. Na ndio Biblia inasema Mathayo 8, mwalimu wangu kwa haraka. Matthew chapter 8 verses number 5. Ikabidi Kristo aingie Kapernaum, na alipoingia Kapernaum mara moja akapatana na mwanajeshi mmoja. Kwa haraka mwalimu wangu. Mathayo 8 mstari wa 5.
Hata alipoingia Kapernaumu,
Hata Kristo alipoingia katika mji wa Kapernaumu,
akida moja alimjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza.
endelea, Kidogo nataka tuelewe. Kristo alipoingia Kapernaum, ilibidi mtu aliyekuwa na mtu mgonjwa akuje mji gani? Kama tuko pamoja hapa Sabato. Kristo alipoingia Kapernaum, mtu aliyekuwa mgonjwa ilibidi akuje naye mji gani? Swali tuulize kwa Biblia, kwa nini Kristo unasema lazima watu wakuje Kapernaum wote? Maana Kristo anapoingia Kapernaum aliingia kwa sababu kulikuwa na umuhimu kuingia katika mji wa Kapernaum, na anapoingia katika mji wa Kapernaum ikamlazimu mwanajeshi a centurion ambaye alikuwa anaongoza kikosi cha Warumi akaingia katika pia mji wa Kapernaum akiwa anajua nikiingia Kapernaum mpendo wangu atapona. Tuko pamoja? Maana kuna connection between Capernaum na ujumbe wetu kipindi cha mwisho. Ndio ukichukua hilo jina Capernaum ulichukue uliweke katika roho ya unabii. Roho ya unabii inasema Capernaum inaashiria kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba aliye na slide apige kwa haraka. Capernaum inaashiria kanisa la nini? Lakini tuulize imeandikwa wapi? Twende kitabu kinaitwa Last Days Event page 48 paragraph 2. Ukiangalia Kristo aliingia Kapernaum, na akijua unapoingia katika mji wa Kapernaum hapo utapata suluhisho la kila kitu. Maana Kristo aliweka Kapernaum at a junction ili kila mtu anaingia ndani ya Kapernaum anapata suluhisho. Ili kila mtu anaingia ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist anapata nini? Dada wetu anasema, of those who boast of their light and yet fail to walk in it, Christ says, but I say unto you it shall be more tolerable. Akiquote in the book of Matthew chapter 6, Mark chapter 6 verse number 11, it shall be more terrible for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. And thou, Capernaum, into bracket, Seventh Day Adventists who have had great what? Waadventista wa Sabato, wape Sabato. Ndio na Kristo anapoingia Kapernaum ni sawa na Kristo kuingia ndani ya kanisa la nani? La Waadventista wa Sabato. Maana alikusudia ili ujumbe uende duniani, lazima kwanza ungepitia wapi? Kapernaum. Tuko pamoja? Lazima watu wote wangepitia Kapernaum wapate suluhisho. Maana ukiendelea inasema hivi, ukisoma kitabu kinaitwa Review and Herald article ya volume 3 inasema, and thou Capernaum into bracket seventh day what? Ndio na kanisa ili ujumbe wote uende duniani, ikiwemo ni masuala ya kisiasa, inafaa kutokea kanisa la nani? Mungu anapojua vyenye political slaves zinaenda za dunia, Waadventista wanafaa kujua ni kipindi cha mwisho tunaishi. Tutangazie dunia, ni wakati wa watu kuamuka, maana ujumbe umeingia katika mji wa nini? Wa Kapernaum. Tuko pamoja? Ndio Kristo anapokuja Kapernaum, anakuja akijua anaingia ndani ya kanisa la nani? La Waadventista wa nini? Waadventista wa nini? Sasa Kristo alipoingia ndani ya Kapernaum, akaja centurion, na alipomkujia akamwambia, nina mtu wangu na ni mgonjwa. Mtu wangu ni nini? Unajua nilipoingia, elder aliyekuwa na matangazo alikuwa anatangaza kuhusu the 15 acre ambayo tuko nayo ya ENF, si ndio? Ambayo ni kujenga pia hospitali, si ndio? Na akasema watu wachange ili kanisa liweze. Ndio naona Kristo akakusudia ili kanisa liweze kusaidia watu, kwanza litaanza kurelieve their physical sufferings. Hii kama mmenipata ikiwa point number 1. Lazima tu relieve physical sufferings ya watu walioko wapi?
Duniani. Na ili to relieve the physical suffering, njia moja Kristo alikusudia kanisa likuwe na sanitarium, in other words hospital. Are we together? Once utakuja kutibu hao watu ukiwaonyesha Kristo, haitakuwa nguvu kuambia fuata Kristo mwenye sabato naweze kufanya nini? Kuokolewa. Ndio sasa Kristo akaweka kanisa la Waadventista kama Kapernaum, na akaliweka ili kwamba kila mtu anaingia ndani ya Kapernaum anapata suluhisho la maisha yake. Lakini sorry niwaulize watu wa kanisa la Kibra. Sorry nawauliza, watu wanaoingia kwa hii milango yote iko hapa wanapata suluhisho? Abe Sabath. Wanapata suluhisho? Kwa nini? Kwa nini? Maana Christ expected if kila mtu ataingia kwa hili kanisa, akiwa ametoka kila kona ameingia, akiingia ndani ya kanisa hili, kama anashinda, suluhisho linapatikana kwa hili kanisa. Tuko pamoja? Na sio ya kimwili tu, mpaka suluhisho la nini? La kiroho, si ndio? Swali ni je, watu wanaoingia ndani ya kanisa la Waadventista kipindi cha mwisho wanapata suluhisho? Abe Sabatha. Ndio Yesu akasema hivi kidogo. Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo 24 verses number 3. Yesu alipoenda katika mlima wa Mizeituni, amekaa na wanafunzi wake. Wanafunzi hawakuelewa kazi ya Yesu. Ndio wakauliza maswali matatu akituulizia kipindi cha mwisho. Mathayo 24 verses number 3 inasemaje? Hata Kristo alipokaa katika mlima wa Mizeituni, inasemekana wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya siku za nini?
Za mwisho.
Mwalimu wangu niwe na ngoja kwa haraka.
Inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Maliza. Safi. Nayo Wanafunzi walitamani kujua, lakini akasema kitu ya kwanza mstari wa 4, angalieni.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Kumbe Kristo alijua deceptions zitakuwa point number 1 duniani, lakini ili watu wasidanganywe na wasipotelee duniani, Kristo akasema mstari wa 14 tena,
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kristo akaandikia watu akawaambia, a message was to be given to the world, an everlasting gospel, na ilipatiana duniani, lazima kwanza ingepitia Kapernaum, ndiende ulimwenguni Iende ulimwenguni nini?
kote.
Ni hata wanafunzi wanapopatiwa ujumbe wanaambiwa anzia katika Yerusalemu, ianzie katika Kapernaum na itembee duniani kote. A message if itaenda duniani lazima ipitie ndani ya kanisa la nani? La Mungu, kanisa la Waadventista. Na ilipitie ndani ya kanisa la Waadventista, lazima tukubali the message itutakaze sisi kwanza, ndio watakaoingia ndani wakiwa wapi wapate solution to the world. Ndio Kristo akatuambia hivi, ujumbe utangazwe duniani, na akaamua ili aweze kuweka vyenye aliye Kapernaum in the means, lazima ainue kikundi cha mwisho, kipindi cha mwisho. Kikundi gani? Ufunuo 14 mstari ni yule wa 6, mwalimu wangu. Revelation chapter 14 verses number 6 inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
Endelea.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kumbe anaonekana malaika aruki kando, anaruka wapi?
Katikati.
Sorry, tujiulize, kwa nini huyu malaika aruki kando, anaruka wapi? Katikati. Ndio ukiangalia huyo malaika wanne anaruka katikati, in the midst of all nations. Niomba slide irudishwe. Anaruka katikati, na anaporuka katikati, piga mbele kwa malaika watatu kwa haraka. Malaika hao wanaporuka katikati, ndio unaona kama vile Waadventista wali Kapernaum iliwekwa the junction, Mungu akainua kanisa la Waadventista waanze kuruka in the midst of all what? Happy Sabbath. Waanze kuruka in the midst of all what? Nations, wakitangaza ujumbe. Ndio ukirudi kwa slide ya nyuma, naomba urudi kwa slide ya nyuma. Ukirudi kwa slide ya nyuma, Roho ya Unabii inasema kitabu kinaitwa LDE, Last Days Event. Anasema Seventh Day Adventist, Waadventista wa kanisa la Sabato, la Waadventista wa Sabato wametengwa na Mungu. Naomba slide yenye iko hapo mbele, piga kwa haraka. Next. Next.
Hapo inasema Seventh Day Adventists have been chosen by God as a peculiar what? Separate from the what? By the great cleave of what? He has cut them out of the quarry of the world and brought them into connection with. Sasa akainua Waadventista, na ili waweze kuinuliwa aliwakata duniani na nini? The red line kama utaiona ya chini inasema they have been given a work of the most solemn important, the proclamation of the first, second and the third angels what? Ndio unaona malaika yule anaruka in the midst of all what? Nation, anaruka katikati. Ndio ukiangalia anaruka katika kona at a junction imewekwa ili the message ipelekwe duniani, lazima ipitie ndani ya ile kanisa. Na ikipitia ndani ya kanisa la Mungu lazima ifanye kitu inaitwa a reformation within us, ndio inapotoka nje ipate matunda. Lakini leo ujumbe unaoingia ndani ya kanisa letu unaingia unakuwa tu ni mazoea, we hubiri utoke ufanye nini? That is why watu wanapoingia, many people are baptized outside, lakini wanapoingia ndani ya kanisa la Mungu within a month wamefanya nini? Kwa sababu gani? Whatever we preach is not in connection with whatever we have in our own hearts. Ndio Kristo anapoinuliwa, kanisa la Waadventista anaangalia malaika yule anapoinuliwa, slide inayofuata, malaika yule anapoinuliwa akiruka kwa haraka, the next slide. Anapoinuliwa yule malaika anaonekana akiruka, na unaporuka si lazima ukuwe umeinuliwa. Happy Sabbath.
Happy day.
Yule malaika anaruka juu, na akiruka si ameinuliwa? Anataka upige the next slide. And I saw another angel flying in the midst of all nation. Na ukiangalia in the midst is at a junction. Lakini yule malaika akiruka ameinuliwa. Ameinuliwa kwa haraka, ameinuliwa. Na ili ainuliwe, nataka upige the next slide. Ili yule malaika aruke, lazima akuwa ameinuliwa. Swali tujiulize kwa Biblia, ni mji gani wa kwanza Mungu aliuinua ili kwamba utangaze fadhili za Mungu duniani? Maana the angel is flying, na ili uweze kufly lazima ukuwe umeinuliwa. Kuna mji katika Biblia ambao tunapata umeinuliwa. Swali tunajiuliza, which city in the Bible was placed in the means and also was done was lifted higher than any other nations? Ezekiel chapter 5 verses number 5 inasemaje?
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu, nimeuweka kati ya mataifa,
Mungu anasema hivi, huu ndio Yerusalemu, ameweka Yerusalemu kati ya mataifa
na nchi zote za uzunguka pande zote.
Kumbe Jerusalem ambaye ilikuwa na the ancient Israel iliinuliwa ikawekwa katikati ya mataifa. Na ndio ukisoma in the book of Exodus 9 verse number 4 akawaambia kama Israeli ingekubali kutii maagizo ya Mungu vyenye aliwainua kwa haraka akatoa nchi ya Misri, angetuinulia pia na sisi. Ndio unaona the temple that was built with Solomon, the temple ambayo inaitwa the temple in Jerusalem iliinuliwa na ikawekwa juu ya mlima. Tuko pamoja watu wa Mungu? Mlima ule ambao uliinuliwa, Jerusalem ilijengwa kwa mlima fulani inaitwa mlima gani? Mlima Moria. Mlima gani? Twende kitabu cha Second Chronicles chapter 3 verse number 1 to 3. Wakati Jerusalem iliinuliwa, iliwekwa juu ya mlima na ikawekwa juu ya mlima ili kila taifa linapoangalia Jerusalem, nuru ya Mungu inaanza kuilluminate, inawaangazia. Wanaposimama katika kweli yao, mataifa yote yalikuwa yaangalia Jerusalem. Na wakiangalia shida zilizoko katika dunia, wanafaa kurudi kwa mlima Jerusalem, waulize kwa nini dunia iko na vita zinazoendelea. Wanarudi kwa kanisa la nani? Kwa sababu the way they presented themselves na mahali Mungu aliwaweka on a strategic position iliwasaidia waonekane na dunia gani mzima. Na sisi mahali Kristo ameweka kanisa la Waadventista, tunafaa kumulikwa na dunia mzima. In case of anything happen kwa dunia, tunafaa kuwa ni sisi wa kwanza kutangazia dunia the head of all things is at what? Is at hand. Tuko pamoja? Second Chronicles chapter 3 verse number 1 to 3 inasemaje?
Ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana
Ndipo Suleimani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana.
huko Yerusalemu, juu ya mlima Moria, pale Bwana alimtokea Daudi babaye alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi.
Maliza. Endelea. Kumbe Solomon alijenga Jerusalem katika mlima gani? Moria. Tuko pamoja?
Na alipoijenga, naomba the next slide kwa haraka maana nafaa nimalizie hayo mambo mengine Mungu akitujalia saa 8. Alipojenga katika mlima ule juu, akajenga katika mlima Moria. Swali niwaulize watu wa Mungu, at Mount Moriah what happened? The beloved of the Father was to be sacrificed, si ndio? Abraham alikuwa mtoe mwana wake nani? Mwana wake aliyempenda amtoe kafara. Sasa wakati Kristo anaingia Jerusalem, wakati Kristo alikuwa anaingia Jerusalem, nataka usikie, Isaac's sacrifice was a symbol that Israelite one day would worship at Mount what? Or in other words, Israelite would worship at Jerusalem. Mungu angeinua kanisa lake likuwe nuru katika dunia gani? Mzima. Sasa your worship today, God, na, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. God praised them at the midst of the world. Na ndio hata sisi leo katika dunia, ndio unaona Kristo anapokuja anatupatia assurance in Matthew chapter 18 verse number 16 akisema, na juu ya mlima huu nitafanya nini?
Jenga kanisa langu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Yesu anasema na juu ya mlima huu nitajenga nini?
Kanisa langu.
Wala milango ya nini? Christ was giving us an assurance that by the end of his ministry on earth, akikufa msalabani, anaenda kusimamisha kanisa la Waadventista ambalo linafaa kwenda na haliwezi angushwa na shetani. Hiyo kama mmenipata. Ndio nasema katika mlima huu nitalijenga nini? Kanisa langu. Wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Lakini sikia kitu moja, usikie kwa kanisa la Waadventista ni ujumbe gani tunafaa kuwa nao kwanza. Piga slide kwa haraka mpaka mahali kuna malaika watatu. Hapo. Revelation 14 verse number 6 sasa. Ili nipeleke ujumbe duniani na upeleka kwa njia gani? Ya kwanza tumeona lazima tutumie njia ya Kristo. Na njia ya Kristo lazima tukue tayari kumingle with the people. Lazima tukue tayari kumeet their needs. Tuko pamoja? Lazima tukue tayari kusympathize. Lakini ili niweze kusympathize with those people, malaika wa kwanza anasema hivi, Revelation chapter 14 verses number 6 inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akitoka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
Kizungu inasema having. Piga the next slide hapo. Peleke the message to the world. Lazima tukue na nini? Seventh Day Adventists lazima tukubali kukua na nini? We have a message. In order to take the message to the world, lazima tukubali kuwa na nini? Na the message. Lakini point number 2, lazima tukue tayari kuutangaza ulimwengu. The message inasema waliowekwa in the midst of all nations, they had the message. Point number 2, they were ready to preach the word. Tuko pamoja? In order upeleke yeye watu Yesu duniani, lazima ukubali kuwa na Yesu ndani yako. Lakini point number 2, lazima ukuwe tayari to preach the message to the world. Ndio Kristo alipoangalia the centurion akajua kila mtu anapokuja ndani ya kanisa la Mungu, the centurion was ready to come to Christ. Tuko pamoja? Na ili akuje kwa Kristo, alikuja kwa sababu kulikuwa na shida, si ndio? Watu wanatoroka duniani maana ina shida, lakini wanakuja ndani ya Capernaum, na wanapofika ndani ya Capernaum, the Bible says alipofika kwa Yesu akamwambia mtu wangu ni mgonjwa, na akamwambia Kristo, unaweza kuja kwangu? Yesu akamwambia verses number 7, I will come and cure. Lakini the centurion akamwambia hapana Kristo, haina haja ya wewe kukuja. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? The centurion believed the words of Jesus and Jesus coming are one and the same what? Aliamini Kristo akitamka neno hapa leo na Kristo akikuja yeye mzima mzima ni kitu moja. Akaambia Yesu, kitu nataka fanya hivi. Ukitaja neno lako tu saizi moja, nina imani litaokoa nani? Any message that we utter from the Church of God yenye tumepatiwa ndani ya kanisa la Mungu, Christ expect ujumbe unaotoka uokoe nini? Nyoyo za watu, si ndio? Lakini tokwe, he believed everything in God's word. Ndio tunaambiwa imani ya kweli ya Kristo, faith is believing the words of Jesus Christ. The centurion believed. Swali ni je, do we also believe today that Christ can do a miracle in the Church of God? Tunaamini leo? Najua nilienda mahali watu wanasema kanisa la Mungu hamna roho. Hatuna nini? Tuko na roho, lakini roho wa Mungu Ni mpole. Na the moment that tutaamini the word of God, we ought to believe that Christ was the word from the beginning. Na tukimwamini Kristo ndiye huyo neno na akuwe ndani yetu, tutakuwa tayari kupeleka the message to the world. That is why wengi ndani ya kanisa la Mungu hatuamini the message, we believe the testimonies za watu. Tulifanya nini? Tulisikia, si ndio? Unakumbuka the seven sons of Sceva waliamini maneno ya Paulo ambaye alihubiri, lakini wao wenyewe maneno yako ndani ya nini? Ndio Kristo akasema hivi, you shall know the truth and the truth shall do what? There is nothing in the Bible like setting us free. Na hata ukichukua Biblia yako, hadi imeandika the truth will set you free. Happy Sabbath. Kuna mahali Biblia imesema the truth will set you free? Kuna mahali? Happy Sabbath. Kuna mahali Biblia inasema you shall know the truth and the truth shall. Swali jiulize, ni nini inamaanisha to make? What is the difference between making and setting? Tuko pamoja? Maana leo nikiambia first elder, hizi vitu ziko hapa, set them in an orderly manner, si ndio? Ni kitu iko, ni kitu ilikuwa imepangwa ama ni mimi nakuja tu napanga vingine? Si ilikuwa imepangwa nakuja napangua napanga vingine. Lakini making the meaning ya Kristo akisema when you know the truth shall make you free, that means Christ is ready to recreate us new. Tuko pamoja? Ndio ukiangalia pale kwa slide inasema when Christ alisema the faith that many people have is not the faith they have read in the Bible but unheard what? Imani ya watu. Tumesikia mtumishi fulani anahubiri, hii imani tumeisikia. Swali ni je, do you have that faith in you? Niona leo wengi wametoka ndani ya kanisa kwa sababu wamesikia imani ya nani? Hawajasoma kitabu cha Biblia waweze kufanya nini? And that is why today tunapoendelea na mahubiri haya uelewe ya kwamba wengi ndani ya ile kanisa si eti wameokolewa kwa ujumbe waliosoma kwa Biblia, ni ujumbe walifanya nini? Walisikia. Ndio Kristo akasema once you receive the message, go back and research. Ona leo kuna fundisho limeinuliwa, fundisho kama la Trinity limetoa wengi ndani ya kanisa la nani? Kwa sababu ni kitu wamesikia, wao wenyewe hawajafanya nini? That is why tunaambiwa, that is why there is nothing like the truth shall set you what? Free in the Bible, but the truth will always do what? Make us free. The truth in the Bible iko tayari to make us free. And if utakuwa made free through the word of God, lazima ukubali ikuwe ndani yako. The next slide kwa haraka tukimaliza. The truth will always make us free. Make us free. Na ili it make us free, making us free, Christ is ready to recreate us. Point number 2, Christ is ready to make us what? New. Ndio Biblia inakasema in the book of 2 Corinthians 5:17, those who are in Christ are a new what? So Kristo ako tayari tukikubali the message itutengeneze, na ikitutengeneza, that is when we'll be ready to call people, tuwaambie kama mwanamke Msamaria, njooni mumuone aliyetufanya nini? Aliyefunua siri zetu. Lakini leo kanisa tuko na the message, yes, lakini swali ni je, kwa nini itoki? It because the truth has not yet set us what? Free. Ndio Kristo akasema hivyo. Alipoangalia kanisa la Mungu akalipatia kazi nne peke yake. Kazi ngapi? Kazi nne peke yake. Genesis 1 verses number 26 kwa haraka. Wakati ukweli utatuweka huru, tutakuwa tayari kufanya mambo manne. Mambo mangapi? Mambo manne. Genesis 1:26 inasemaje?
Mungu akasema,
And the Lord God said, let us create man in our own image. Na Mungu akiumba mwanadamu akamtengeneza mwanadamu wa kiume. Elda, karibu nikutumie kidogo. Mungu akasema ili to create a man, let us make man in our own image and to our own likeness. Kumbe alikusudia Mungu atengeneze mwili. Atengeneze nini? Happy Sabbath. Maana ukielewa hapo utajua the essence kanisa kuwa duniani. Tuko ukielewa Genesis 1:26 na Genesis 2 verses number 7 kwa haraka. Anasema, and the Lord God said, let us create man in our own image and our own Likeness, ndio? Sasa sikia venye aliumba mwanadamu. Genesis 2 verses number 7. Nasemaje?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai.
Maliza. Akapulizia puani, technician, akapulizia puani pumzi ya uhai.
Mtu akawa nafsi hai.
Niwe na ngoja technician, akampulizia puani. Mwanadamu akisimama kama elder hapa, ametengenezwa na mwili kiwiliwili. Tuko pamoja? Ambaye imebeba vitu mbili, kuna the dust na kuna the breath of what? Breath of life. Akawa a living soul. And the Lord God formed man out of the dust of the ground and the breath of life, and man became a living what? A living soul. Na ili ujumbe uende duniani, ndio Mungu akatuonyesha kwamba huu mwili ulitengenezwa vile. Ndio ukiangalia katika terminology ya watu wanaosoma biology wanatuambia a living soul ina form kitu inaitwa a living organism. Tuko pamoja? And a living organism ina form kitu inaitwa nini? Organization. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na kanisa la Mungu alipoliumba akalitengeneza duniani, akalipatia organization kutoka juu mpaka chini to ensure that the message will move smoothly to the what? Happy Sabbath. Mmenielewa? Sasa shika hii point. Piga the next slide, inasemaje? I know that the Lord loves his church. Maana mwili unafananishwa na kanisa. Tuko pamoja? Maana ukiangalia Paul anasema in 1 Corinthians 6 verse number 19, anasema ya kwamba know ye not know that your bodies are the temple of the Holy what? A temple is a building, or in other words is a house. Tuko pamoja? Sasa a house in the Bible, Paul anaongezea kitu cha pili, anasema ya kwamba a house is also a church. Tuko pamoja? Sasa ukiangalia mwili wa Kristo anaufananisha na mwili wa mwanadamu, na utaona baadaye saa 8 anafananisha mwili kanisa la Mungu pamoja na mwanamke. Tuko pamoja? Mzee, sijui ni vile sijaona mke wako hapa. Ako hapa. Aha, sijui kama utasaidiana huyo mtoto, maana if tuta demonstrate kitu watanielewa. Mwanaume, nataka unielewe. Nasema nini? Mwanaume ndio kichwa cha nini? Cha nyumba, si ndio? Kanisa la kwanza, si ndio? Lakini ako na mbavi yake. Kuja hapa. Ambaye ukisoma Biblia inasema ikabidi achukue ule mwili autoe tena, akatoa rib. Sio mbavu moja hii tunadanganywa. Ukichukua hiyo rib uiweke vizuri kwa Biblia, inaonyesha kwa Biblia ya Kiebrania rib inasimamia a half of man. Tuko pamoja? Ndio Biblia inasema 2 plus 1, 2 1 plus 1 is equals to what? Maana nusu ya mwanaume na nusu ingine ikiunganika pamoja na kuwa kitu moja. Ndio na Kristo anasema kitabu kinaitwa Christ Object Lesson is longing with longing desire. Siku yenye atasema we are no longer two but what? Kanisa la Mungu likikua, Kristo akiwa kichwa, ambaye mwanamke ni kanisa, wakati watakuja in one consensus, Kristo akasema, atasema sasa we are no longer two but what? Hiyo ni Mark chapter 10 verses number 9. Kristo atakuwa tayari kusema nao, mke wangu kanisa hayuko tena peke yake, bali ni kitu moja. Kwa sababu gani? Adam anapoumbwa alikuwa na mfano na sura ya nani? Niruhusu hii niingie saa 8 Mungu akitujalia. Lakini umeelewa a body represent a what? A church. Tuko pamoja? Na akaongezea pili, a church is also represented to a what? A woman. Tuko pamoja? Sasa kidogo mko umesimama hapo. The next slide kwa haraka. Nataka unishike hapa nikimalizia. Kristo akasema hii church yenye itainuka without organization is not the body of what? Mungu ataipatiana ujumbe nje ya Kapernaum, ndani ya kanisa la nani? La Mungu. Ndio Kristo akamalizia akisema hivi, John chapter 8 verses number 31 and 32. Ukisoma John chapter 8 32 anasema kanisa la Mungu tutakapojua kweli itatufanya kuwa huru. Tuko pamoja? God will make us to be free. Na ili to make us to be free, anasema hivi verses number 31. John chapter 8 verse number 31, mwalimu wangu inasemaje?
Inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, Ninyi mkikaa katika neno langu,
Maliza. Nyinyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kumbe if tutatamani kuwa wanafunzi tufundishe wengine, you ought to continue in the word of oh. In the word of oh. Ndio Kristo akamalizia in Matthew chapter 6 verses number 22. Alipojua hivyo akaambia watu hivi. Matthew chapter 6 verses number 32 akasema the light of the body. Tuko pamoja?
The light of the body is the what? Soma kwa haraka.
Inasema taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni nini?
Ni jicho.
Maliza.
Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Maliza. Ndio naona akasema the light of the church, Seventh Day Adventist, is the eye. Tuko pamoja? Na akasema ili kanisa liweze kuwa nuru, akasema you are the light of the what? Of the world. Namalizia nikisema hivi, barikiweni sana. Kristo ameinua ili kanisa lipeleke ujumbe duniani. Lakini ili tupeleke ujumbe duniani lazima tukubali kumingle nao watu. Tukubali kumingle na nini? Nao watu. Na ili tukubali kumingle nao watu lazima tukue tayari kusympathize with them. Na ili tuweze kusympathize with them lazima tukue tayari kuwin their confidence. Are we together? Na ili tuweze kuwin their confidence lazima hata na mimi nikuwe na confidence that the message yenye niko nayo naweza ipatiana duniani. Tuko pamoja? Na nitaweza ipatiana kwa njia gani? Selected Messages book 1 page 122 paragraph 1 nasema walioanzisha imani hii waliongozwa na Roho wa Mungu, lakini ili waweze kupeleka ujumbe duniani, the old standard bearers, they knew what it was to wrestle with God with what? In prayer. Waliomba sana wakisoma neno la Mungu na wakafurahia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini tunauliza swali ni hii, kipindi cha mwisho tunachoishi, but these are passing out. Swali linaulizwa ni hii, how is it with this generation? Kipindi cha mwisho, watu tulio nao kipindi cha mwisho, we don't care about prayers. Tuko pamoja? Cha pili, hatujali hata kusoma neno la nani? Ya tatu, are we converted to Christ? Are we awake to the work that is ongoing in the heavenly sanctuary? Or are we waiting for some compelling power to come upon the church before we shall arouse? Are we hoping to the whole church to revive? That time will never do what? Individual revival inahitajika ndani ya kanisa la Mungu. Ndio Mungu akakwambia hivi, no one is to be towed to heaven. Slide inayofuata. Unajua gari ikiharibika unaweza ivuta iende wapi? Garage, si ndio? Gari ikiharibika si unaweza itisha breakdown ivurute gari ipelekwe garage. Wengi wako hivyo, wanafikiria Mungu anaweza wavuta waende wapi? Tunaambiwa hivi watu wa Mungu tulio ndani ya kanisa la Mungu mchana wa leo, man cannot be towed to heaven. Huwezi ukavutwa kwenda wapi? He cannot go as a passive passenger. He must himself use the oars and the work and work as a laborer together with what? The oars zenye Mungu ametupatia ni the word of God. Tuitumie vizuri, ituonyeshe tabia zetu, na itapotuonyesha we be ready to work in connection with Christ to win other souls for him. Na ili tufanye hivyo, we ought to arise and shine because the light has come. Na ili tuweze kusimama, tumeitwa na Mungu akisema tukue tayari to face criticism kwa watu. Na quote kitabu ya mtu mmoja anaitwa Joe Creo. He was one of our pioneers. Akaandika kitabu kinaitwa Reaping the Whirlwind. Anasema, surely the time has come for every Seventh Day Adventist, ikiwemo mimi, to learn about the sins of the Laodicea. It worldliness and pride. Lazima tuweke kiburi chini, na ili tuweke kiburi chini, to join those who will cry out against the now sitting mixture of flesh and spirit. Ministers and members must be willing to risk what? Criticism in order to preach the Laodicean what? Message. Tukue tayari hata kama dunia itatutukana. Noa alitukanwa, lakini haikuzuia mvua isifanye nini? Watu wa Mungu, we ought to face criticism. Tupigwe na watu, lakini lazima tuseme iliyo kweli. Mungu atusaidie. Haleluya. Historia ya dunia inafungwa, na ili ifungwe tunafaa kuwa na taa itakayomulikia mwili wa Kristo, kanisa lake, na ipeleke ujumbe duniani. Mungu wa amani anayetupenda na anayetujali awabariki.